Ni DABI ya Kariakoo ambapo Mheshimiwa Paul Makonda, katibu mwenezi CCM, ameungana na mashabiki wanachama wa timu zote mbili ambazo kesho Novemba 5 zitakuwa zikimenyana katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium, Simba Sport Club lakini pia Dar es Salaam Young Africa. Paul Makonda ameungana na mashabiki hao kwa kuahidi kila goli ambalo litafungwa katika mchezo huo, iwe ni Simba iwe ni Dar es Salaam Young Africa, atatoa ng'ombe mmoja, dume ama jike. Magoli yote haina kufungwa, haina kushinda. Ukifungwa 5, kila timu itachukua ng'ombe wake kwa kila goli. Ni Paul Makonda akiyasema hayo katika usiku wa tuzo ambazo zimetolewa usiku wa kuamkia leo, na kesho ndiyo siku yenyewe ambayo inasubiriwa kwa hamu sana katika soka la Tanzania, siku ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa ukanda wa East Africa na kati, wote wakitarajia kuona makubwa katika DABI ya Kariakoo ambayo inazikutanisha timu mbili kubwa Tanzania ambazo zina maskani yake Msimbazi na Jangwani, wakiita DABI ya Kariakoo, Simba dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Mchezo wa DABI ya Kariakoo uliopita walitoshana nguvu katika ngao ya jamii na Simba akachukua kombe kwa mikwaju ya penati. Lakini mchezo mwingine uliopita wa nyuma yake kabla ya hapo, Young Africa walikubali kupoteza kwa magoli 2-0 mbele ya Simba Sport Club. Na sasa ni zamu ya Miguel Gamondi chini ya Robertinho Oliveira, kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwenda kupindua matokeo katika dabi hii ambayo itapigika kesho majira saa 11 katika uwanja wa taifa wa Benjamin Mkapa Stadium, uwanja wenye hadhi kubwa ya kuhosti mashindano makubwa barani Afrika, ikiwa umefanyiwa marekebisho zaidi ya shilingi bilioni 31 za Kitanzania. Na kesho itakuwa ni DABI ya Kariakoo, Simba na Young Africa. Je, nani atavuna ng'ombe wengi katika mchezo huo ikiwa kila goli moja utapokea ng'ombe kutoka kwa katibu wa CCM?